Wana hatima nne, na unatakiwa uziombee na uwaombee hao watoto wako kwenye hizi hatima. Naomba kama una mtoto mdogo au mtoto anayekuwa, yawezekana huyu mkubwa umeshakosea, lakini nikuombe, kama una mpango wa kuzaa, una mtoto ambaye unajua umembeba ni mtoto wako, omba haya maombi maisha yako yote. Hatima namba moja, hatima ya kiroho. Ombea watoto wako wamjue Mungu mapema, waombee mapema, ombea hatima zao kiroho. Huyu mtoto akikamatwa na dunia, ndo hao watakuja, badala ya kuvaa vizuri wanavaa vinguo vya ajabu ajabu ambavyo huko nje vina maana mbaya. Niwaulize wazazi hapa, nani ataajiri mtoto wako? Ataingia ofisi gani? Atamua nani? Ombea hiyo hatima yao kiroho. Hatima namba mbili, hatima ya masomo. Una mpango wa kuzaa, una mtoto, mwombee mapema hatima ya masomo. Na mimi niwaambie, familia zinazofuatiliwa ni hizi hizi za waombaji. Tuamke tuombe kwa ajili ya hatima ya toko. Sema amina. Hatima namba tatu ni hatima ya kiuchumi. Yaani hakikisha mtoto wako unamwombea kibali mapema. Sema amina. Haya, hatima namba nne na ya mwisho, hatima ya ndoa. Yaani omba mtoto wako asije akaoa Yezebeli. Sema amina. Takufa. Anaoa mtoto anaitwa nani? Delila. Delila ni msumbufu. Yaani sweetie, haunipendi sweetie, kama ungenipenda ungeninunulia gari. Ukinunua gari unaambiwa hapa nimekaa hata sijisikii vizuri, yaani kuna boa huku boko, yaani boko anakaa boko nini, natamani tuende South Africa. Ni usumbufu mwanzo mwisho. Delila, omba Delila asije kwenye malango yako. Inua mkono juu, inua mkono juu, sema e Mungu uliye hai, nakataa roho ya Delila, nakataa roho za Yezebeli kwenye malango yangu na kizazi changu cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne kwa jina la Yesu. Sema amina.